Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yakobo 5 13.
Read James 5:13.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aombe dua, na aombe dua kwa Mungu.
That a member is unable, let him pray a prayer. Let him pray unto God.
Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
He has a cheerful heart. Let him sing the Psalms.
Bado hajachangamka.
He is not yet cheered up.
Haya, na aite wazee wakimuombea kwa imani na kumpaka mafuta.
Let him call the elders. When they pray unto him by faith and anoint him, brother, we are praying for you, and this not happening.
Ndugu, hata tukuombee na hili lisifanyike na dhiki hii iwe pamoja na wewe.
And this tribulation is together with you.
Hata uombe na hii Mungu asisikie, kuna nini?
You are praying and God cannot hear. What do you have?
Lakini first aid, Yesu Kristo ndiye mwisho.
Huduma ya kwanza, Jesus is the ultimate.
Mwamini yeye, utakosa haki zako nyingi.
Believe in him. You will miss your many rights.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninyi mmesimama kwa lile la mwisho,
You stood in that one,
mmeacha imani.
you forsaken faith.
Ndio missionary akanifundisha pale kwenye.
That's why missionary taught me there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hiyo Yakobo.
Read for us James.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing psalms. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he have committed sins, they shall be forgiven him. Confess your faults one to another, and pray one for another, that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu wa kwenu,
Is any among you
dhiki imekuja, udhaifu umekuja, vita vimekuja, kinasema omba dua, omba dua kwa Mungu awapaye wote na hakemei.
afflictions have come, sickness has come, battles have come? It says prayer, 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 prayer to God, who gives all and does not rebuke.
Anasema hivyo tena katika Yakobo
That's what he says in James
1:5, anasema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa.
chapter 1, verse 5. That one of his lacking wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo
But let him ask in faith, not wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed here and there.
na kupeperushwa huku na huku. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naombe dua.
Let him pray a prayer.
Ana moyo wa kuchangamuka, maana yake ana imani ya kwamba amepata.
He has a cheerful heart, meaning he has faith that he has received.
Aimbe, aimbe, aimbe zaburi.
Let him sing. Sing the Psalms.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
That there is power. Wonder working power in the blood of Jesus.
Mgongo unatwanga, lakini ana imani, anachangamuka, maana anaamini nimeomba nimepata.
The back is aching, but he has faith. He's cheering. He believes I've prayed, I've received.
Lakini mbona nimeimba na vijaja tangu jana naimba, lakini mbona bado hajachangamuka.
But how come I've prayed, I've sung and it has not come? I'm singing but, okay. He has not cheered up.
Haya, aite wazee sasa.
Let him call the elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazee wakiomba kwa imani watampaka mafuta, na ndugu, hata uombe na hata uombe na usione kufanikiwa kule, tukuombee na biashara zisoroteke.
Elders, when they pray by faith, they will anoint him. And the brother, you pray, you've prayed, and you've not prospered. We pray for you. The business is not doing well.
Je, una amani na mkeo?
Do you have peace with your wife?
Hata tuombe na dhiki isiondoke.
We even pray. And this tribulation is not going away.
Je, una heshima kwa wazazi?
Do you have honor to your parents?
Je, una mpango ya kando?
Do you have affairs out of marriage?
Mafuta hayo sasa yanapakwa sasa.
That's the oil he's being anointed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumesimama kwa hilo la mwisho,
We've stood on the last one.
tumeacha imani, kinaitwa kiburi.
We've forsaken faith. It's called pride.
Ndio maana shetani leo amewashambulia.
That's why the devil has overcome you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.